Jiji la Dar es Salaam linalokadiriwa kuwa na watu milioni 6 lina shughuli nyingi zikiwemo za viwanda na biashara, hivyo limeathirika kwa kiasi kikubwa na mifuko ya plastiki. Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam na mwenyekiti wa baraza hilo Isaya Mwita akizungumza mara baada ya kikao hicho cha baraza la madiwani la halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam cha robo ya pili ya mwaka 2018-2019 amesema wananchi wa Jiji la Dar es Salaam wanapaswa kuwa wa kwanza kupinga matumizi ya mifuko ya plastiki kwa sababu inaleta athari nyingi zikiwemo kuziba mifumo ya maji taka, hivyo kusababisha mafuriko na pia kuathiri viumbe hai baharini.
Sasa hili ni tatizo. Tunaweza kujikuta siku ya siku nchi yetu sisi tunaondoka, hatupo duniani, wanaokuja tunakuta tumewachia matatizo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo serikali imeliona, mimi naona si tatizo. Tuwape ushirikiano ili angalau tuweze kuitokomeza mifuko hii, lakini kwa njia sahihi ambayo kimsingi haitamuumiza Mtanzania mfanyabiashara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Kikao hicho pia kimejadili athari za ugonjwa wa dengu na changamoto zake, huku wakitaka elimu zaidi kwa wananchi ya namna ya kujikinga na ugonjwa huo ambao tayari wananchi zaidi ya 1900 katika jiji la Dar es Salaam wameugua. Aidha, jiji la Dar es Salaam linaendelea na mikakati ya kuboresha miundombinu ya barabara ili kuweza kupunguza adha ya usafiri kwa wananchi wa jiji hilo, ikiwa ni pamoja na kuomba tenda ya ujenzi wa barabara ya mwendokasi kutoka mjini mpaka Mbagala.